Katika nyakati zote za misa takatifu yupo ili kuweza kusali na kuweza kuongoza roho zote ziweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Padri yupo katika nyakati zote za misa. Mfahamu kwamba upadre ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Padre lazima atoe zawadi hiyo zaidi kuliko kupokea. Padre ni sadaka ya kipekee, ni mtu ambaye anamwakilisha Kristo. Mtakatifu Fransisko wa Asisi aliwahi kusema siku moja, nikikutana na malaika pamoja na padre, ningeweza kumsalimia kwanza padre, kwani malaika ni marafiki wa Mungu, lakini padre ni mhudumu wa Mungu. Heshima ya mapadre inatamkwa waziwazi na Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, ukisoma ile Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 16, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, awasikilizaye ninyi alisikiliza mimi, naye awakataye ninyi alikataa mimi, naye awakataye ninyi amkataa yeye aliyenituma. Tuwaombee, tuwaheshimu mapadre ili basi tuendelee kutoa huduma ambayo Kristo alitupa. Siku ya leo Baba Mtakatifu anatuomba tuwaombee mapadre ambao wako kwenye crisis. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea padre. Padre amepewa heshima kubwa ili tuendelee kutoa huduma ya Kristo aliyetupa bure. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jambo la mwisho tunalosherehekea siku ya leo ni amri ya mapendo na huruma. Upendo, upendo.
Ni amri ya Bwana. Upendo ni amri ya Bwana. Yesu alisema, pendaneni kama nilivyowapenda nanyi pia.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa hiyo leo tunasherehekea amri ya mapendo na huruma. Inaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo alionyesha upendo kwetu na akafa pale msalabani kwa ajili ya kuthibitisha upendo huo. Mungu pia anaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Anatupigia magoti sisi tuliokuwa maadui zake na kutuosha miguu. Amri ya mapendo inaendana na amri ya huruma. Bwana wetu Yesu Kristo tunaona anapigia magoti wanafunzi wake, anaosha miguu. Anatufundisha nini? Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuacha kiburi, kutii sisi kwa sisi, tuheshimu utu na cheo cha mtu, kwa kuwa sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha pia mapendo kwa jirani, kuwapenda watu wote bila kuwabagua, kuwapenda watu wote hata maadui zetu na kuwaombea. Bwana wetu Yesu Kristo anatuonya pia tuushinde ubaya kwa wema. Yesu alifahamu fika kwamba Yuda atamsaliti, lakini anaendelea